Kutoka kwenye mahadhi ya muziki wa Kikongo ni burudani unaoipata hapo kutoka kwa MC Petit. Hapana shaka haya yote anaweza kucheza, hata akisikia upepo tu anaweza kucheza, kwa sababu mnyama Simba anampa furaha. Yaani kuna uwezekano upepo ukawa unavuma alafu MC Petit akawa anacheza, kwa sababu mnyama Simba anafanya yake. Na kikubwa ambacho kimetokea kule Luanda nchini Angola ndicho ambacho kinamfurahisha MC Petit, na hapana shaka mambo ni mazuri kweli kweli. Bana vipi?
Ah, eza kitoko.
Nilikuwa nazungumza hapo kwamba hata radi ikiwa inapiga wewe unaweza kukatika tu.
Vie sio tu hata radi, hata mwenye musibani.
Ala. Hata msibani wewe watu wametulia tulia, wewe unapiga vitu.
Na binaka. Mtu akiwa hata na koloma amekamata usingi ngana binaka.
Kwa sababu bwana wewe wala huna wasiwasi.
Ngana binaka. Vie, eza te.
Bwana vipi?
Ah, poa sana.
Mambo mazuri.
Ah, kitoko.
Mtu akiwa sebuleni kwake mnambugiza tatu nzuri, tatu za kutosha, akapata lake moja fulani hivi la kufutia machozi, mnajisikiaje?
Kwanza niseme kitu moya, niongee tena nimepiga magoti. Ehe. Mimi MC Petit
Naam.
naongea nimetoa na kofia na mshukuru sana Mungu.
Nikushikie, naomba nikushikie. Naam.
Merci mingi tata Nzambe kopesa nga mayele. Ya kitu gani? Kufatana na Simba. Nashukuru Mungu amenipa akili ya kufatana na kushabikia Simba na kushukuru Mungu, nitakutolea sadaka na kila kitu ambayo inakupendeza wewe. Hii ni akili ambayo watu waliikosa vye. Hii ni akili ambayo Mungu, kuna watu sasa ilifanya tangu jana wanalia mpaka sasa hii. Wanachukia mpira, hawataki kufuatana na mpira, lakini Mungu ulinipa mimi akili ya kufuatana na kitu gani? Na Simba. Hata Bible jinsi inaongea, wenye haki wakiwa na amri batu banafurahi, ila mwovu akiwa anatawala watu wanaugua. Mungu, nimeona Simba ni watu wenye haki tunafurahi, watu wengine ni waovu wanaugua. Amen.
Wapo wanaugua, wanapata shida, wanateseka.
Kabisa. Sana.
Watu wanakonda, kumbe ni timu zao ndo zinawapa matatizo.
Master nanga niseke
Ukiuliza mtu anakuambia maisha magumu, kumbe timu anaishabikia.
kumbe ni timu ambayo mtu anafuatana nayo.
Lo, hebu mpe pole.
Vie tushatoa pole sana.
Inatosha.
Tushatoa pole sana mwaka 25 hii. Mtu una
Anayesikia na asikie.
na mtu asikie. Niongee kitu moja Master nanga. Matokeo alipata Simba leo ya ushindi goli 3 ugenini ilikuwa ni matokeo ambayo alitakiwa apate Yanga akiwa nyumbani jana
Lakini ameshindwa
kwa aina ya football ya Afrika. Na matokeo ambayo alipatana nayo Yanga siku ya jana ni matokeo ambayo akiwa mwenye nyumbani, ni matokeo ambayo alitakiwa apate Yanga, alitakiwa apate Simba akiwa ugenini Angola.
akiwa ugenini.
Sasa hapo ndio unaona football inajipambanua.
Vice versa is true.
Ehe, vice versa is a true. Uwezo ndio umeweza kufanya kitu gani? Uwezo ndio umeweza kujionyesha. Timu ya Simba ni timu kubwa Master Nanga.
Nimeona.
Timu ya Simba umeona jinsi ambayo inacheza pale ugenini kama iko mwenye nyumbani.
Nimeshuhudia.
Simba ikicheza na timu yote ya Afrika, ile timu unaiona wa kawaida.
Underdog.
Unaiona underdog. Timu yote ile ambayo itacheza na Simba Afrika utaiona ni timu ndogo.
Yaani kuna watu wanaweza kusema mbona hawa De Agosto wenyewe wachovu, wanyonge.
Ni kweli.
Lakini haijafungwa michezo karibu 7.
Ehe, mchezo nani vye? Tunakuwa na mfano, tuongee mfano ya ukweli ndugu yangu. Simba alicheza na Ahly mechi wa kirafiki. Watu wakasema Ahly ni timu ya kawaida, akija hapa atapiwa kaa ngoma.
Kilichotokea.
Ilali. Usamona? Mwisho wa siku kitu gani ilitokea?
Wameutafuta.
Wameutafuta.
Dakika 4 za nyongeza wakaziona nyingi.
Usamona Master Nanga. Lakini achana na Simba akatufunga Simba goli moja, lakini sisi tushacheza tukampiga goli 4 hapa mwenye taifa, mwenye ile Simba Super Cup kama unakumbukana nayo, watu wakai underdog, wakiona ndio sawa achana na Simba.
Nakumbuka. Ndogo.
Washa kukubali kwa Simba ni timu kubwa. Ila sasa hiyo hiyo timu vye ikikuwa kucheza na wenyewe ndio wanaona kwamba ile timu ni ngumu, ndio wanaona kwamba timu yao ni mdogo, ndio wanaona kwamba timu yao hamuna kitu. Wanao kitu ya kujifunza juu ya kitu gani? Juu ya Simba. Huwezi vile kupambana na kimataifa. Sisi wakati wa mechi ya kirafiki na wale wakina Song pale tena jua kali walitucheka, tulifungwa, hawakujua sisi tunatafuta.
Na bahati mbaya mzungu alikosa goli la wazi, wakaona ndo sehemu hiyo.
Hawakujua sisi kitu gani ambacho tunatafutana nayo. Tukakuwa vile tukacheza na Al Hilal ambao walicheza nao jana, tukafungwa kule, wakatucheka timu yetu mbovu. Osomona Al Hilal wakatoka wakaenda wapi? Mwenye Kongo, wakacheza na Vita, wakacheza na Don Bosco kule. Wakaanza kuongea hamuna timu kitu gani? Wenyewe wamekala wakacheza na Mbuni. Unajiandaa kimataifa vile unacheza na Mbuni.
Mbuni.
Unacheza na Transit Camp.
Ala.
Unajiandaa kimataifa eti lengo yako kuingia mwenye makundi.
Hebu tusikitike kidogo. Ai.
Inatia uchungu sana.
Inasikitisha sana.
Vie, raha Simba inatoa ni zaidi ya raha ya tendo ya ndoa.
Ah, niache bwana. Hebu nishushe Petit.
Na inaongea vie kwa nikiwa na akili wote.
Utani.
Raha Simba inatupatia ni zaidi ya raha ya tendo ya ndoa.
Mimi sikubali mwanangu. Mimi hapo niache.
Ingawa nikwambia master nanga.
Mimi niache kwanza.
Raha Simba inatoa ni zaidi ya raha ya tendo ya ndoa, ingawa sijaifanya.
Ndio maana mimi nakataa, yani hata kama ni raha lakini inakuwaje?
Na kutolea mfano, ingawa sijaifanya sijui, ila naamini raha Simba inatupatia sisi ni zaidi ya raha ya tendo ya ndoa, kwa sababu raha ya tendo ya ndoa vie, ukimaliza unachoka.
Kwa nini mnachoka?
Simba akimaliza mechi unaendelea kufurahi, mtu yana amechoka.
Kwani ukimaliza tendo la ndoa unachoka?
Ndio watu wanaongea. Sasa ukamate usingizi kidogo, ukolome kidogo.
Mimi na wewe hatujui. Mimi na wewe hatujui.
Mimi atujui, ila kitaalamu.
Mimi na wewe hatujui.
Tunaongea kitaalamu, kitabibu, madokotolo balobi. Tendo ya ndoa jinsi ambayo iko, unaelewa ni raha ya namna gani? Raha ya Simba ni zaidi ya raha ya tendo ya ndoa.
Wanakuja Lupaso weekend inayoanza kesho, kwa maana wiki inayoanza kesho weekend yake wanakuja Lupaso. Tuwapokee namna gani De Agosto? Watakuja mkiwa mnacheza mchezo wa namna gani? Kuwashindilia za kutosha au kurelax ili walau mashabiki mpate burudani?
Kiukweli hii mechi ambayo inakuya, mechi ijayo, kiukweli wao ndio watakuwa na pressure, ingawa wanajua tayari ndio bye bye, kwa sababu mechi yao kumaliza ilikuwa ile, ila ndio amona kitu na hiyo. Simba tie mechi ya kurelax, wacheze tena, ikiwezekana ambao hawajacheza leo wacheze ile mechi. Sasa hamna mtu wa kutuzuia vile. Hamna timu ambayo unaweza kusema sasa kati na kitu gani na Simba ambayo tayari ina goli tatu mwenye mkononi yake vile, ukitoa pale goli zile goli mbili alafu unakuwa mwenye Mkapa pale vile ukamate ushindi. Hamna kitu namna hiyo. Hiyo kitu hamna master nanga.
Bwana MC Petit, mimi nikushukuru sana.
Exactly. Sasa
Niambie.
nataka niambie kitu moja. Wenzetu Yanga, kwa sababu niliona President Karia alisema uzalendo tusicheke watu wengine na kitu gani. Sasa nataka niwaambie kitu moja. Ili waweze vuka nafasi pekee ambayo waliokuwa nayo wenyewe Master Nanga, nafasi pekee walio nao, uwezo pekee walio nao ni kusafiri kwenda Sudan, ila hawana uwezo wa kufuzu.
Yaani wanapoweza kuvuka wao ni mipaka tu ya kutoka hapa kwenda nchi nyingine mpaka atakapofika Sudan.
Ni kusafiri. Hiyo ndio kitu wako nayo, ila wamwangalie Sadio Kanouté jinsi anacheza.
Putin
Putin midfield wao namba 6 wao pale, mwenye Aucho, mwenye Faisal, mwenye Shwabo, mwenye Bigilimana, waangalie jinsi Sadio Kanouté Putin jinsi anacheza, namba 6 inatakiwa icheze namna gani, awafundishe jinsi football ambayo inafanya kitu gani, namba 6 anatakiwa kucheza mwenye kimataifa vile.
awafundishe, awape somo,
Hiyo ni elimu ya kawaida tu vile, haijifichi, iko pale tu, unaangalia tu mechi wa Simba, una Google unakutana nayo. Sadio Kanouté unaangalia unakutana nayo,
wala hawapati shida.
itawasaidia vile.
Bwana Petit, mimi nikushukuru sana na nikutakie burudani njema.
Master nanga.
Najua leo unaweza usilale.
Avye unasikia tena kwa Twanga.
Mambo yanakuja.
Twanga pepeta.
Bwana MC Petit huyo akisema kwamba fuatilieni Sadio Kanouté Putin, nyie viungo wa katikati wa Young Africans. Nendeni mkafuatilie darasa ambalo analitoa nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sadio Kanouté pale, namna ya kucheza katika eneo la katikati. Sio maneno yangu, maneno ya shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba MC Petit. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, salia nasi.